Habari za jioni, kwa majina naitwa Natasha Dela Cruz kutoka T Talent TV ndani ya Kigoma. Bwana, leo niko tena mazingira ya bichi kwa niaba ya kuchambua hoja mbalimbali kwa kipindi changu cha Love Bites. Leo ndo mada kuu ambayo iko mezani. Ili kuwa mwanafamilia wa T Talent TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Here we go. Tunaendelea na maswali yetu yale yale, kipindi kile kile kuhusu mahusiano na dumu mle mle, huwa sikwepeshi wala sichekeshi. Nipo leo na brother wangu hapa kwa ajili ya kushare na wewe mambo mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibra.
Ibra, unaitwa hivyo hivyo Ibra au una mwendelezo wa jina lako?
Ibrahim.
Ah, unaitwa Ibrahim. Ibrahim, wewe una mahusiano?
Mimi mahusiano niliweza kuaga nayo, lakini sasa hivi nibidi niachane nayo tu kwa sababu naona yani ilikuwa inanisumbua.
Ah, Ibra, ina maana unamaanisha uko single?
Ndio, niko single.
Sasa Ibra, kwa umri wako na kuwa single, mimi nahisi kama ni vitu viwili tofauti. Kichupa kijai?
Hamna, kinajaa, lakini sema yani mtu ambaye nilikuwa naye alikuwa ananizingua kwa muda huu, nataka nitafute tu mwingine. Kwa sababu hii hali sijapenda kuivumilia.
Ah, Ibra anataka kutafuta mtu mwingine kwa ajili ya kuendeleza show show. Bwana Ibra, mimi na maswali kadhaa nahitaji kuulize.
Ndio, uliza.
Hivi ni changamoto ipi ambayo ulipitia katika mahusiano yako mpaka umeamua kuwa single?
Yani hadi kutoka kwenye mahusiano, yani ni mtu ambaye nilikuwa nimempenda, yani mtu ambaye nilikuwa nampenda, yani kwamba ina maana kwamba yeye alikuwa ni anipendi.
Ah, ina maana wewe ulikuwa unachezewa drama kwenye mapenzi.
Yani nilikuwa naliwa vitu sana, abaya hizi abaya hizi. Tukuja kutuachanisha, unajua. Yani
Bwana Ibra amepigika.
hizi nguo ambazo zinaitwa abaya hizi ndio zilifanya yani mimi naitwa achane naye.
Kwani Ibra wewe ulinunua zile abaya za 300,000 au zile za 40,000, 50,000?
Nilinunua ile alikuwa na, yani yeye nimwambia hivi nimpe ile abaya ile shilingi ngapi, ile abaya 70,000, akataka ile abaya ile ya 150,000. Ndio yani ndio mwanzo kabisa kuachana naye.
Kwa hiyo Ibra, chanzo cha kuachana Ibra na mpenzi wake ni abaya. Abaya. Hivi Ibra unakubalije yani kukaa mbali na mpenzi wako kisa abaya? Ulishindwa jinsi ya kumpanga?
Kumpanga nilimpanga, lakini yani kwa muonekano nilivyomuona, hata kama nikimpa ile abaya bado ataendelea kutaka vitu vikubwa sana zaidi ya hiyo abaya.
Maana Ibra, mimi na challenge hapa, nataka nikuchallenge. Ibra, unaifahamu mvua?
Mvua naifahamu, najua vyote.
Hivi pale mvua ikiwa inanyesha, unaiona mvua au unaona matone?
Pale mvua ikiwa inanyesha pale naona matone.
Ah, unaona matone au huioni mvua?
Sioni mvua.
Sasa kwa nini watu wanasema mvua inanyesha, hawasemi matone yananyesha?
Au wanashindwa kuongea, yani kutekeleza nani yani maelezo vizuri, wanashindwa kunyosha maelezo. Sio wanakuwa ni washamba wa wapi hao?
Ah, ina maana wanakosea Kiswahili.
Wanakosea sana.
Bwana Ibra, mimi nashukuru sana, nimeenjoy sana kuwa na wewe katika kipindi hiki. Hivi una jambo gani la kuambia watoto ambao amekutenda au mtu ambaye amekutenda kama anakuangalia kwenye kipindi hiki?
Mimi naomba yani rudia kwanza kidogo kwanza hapo kidogo umenichanganya, unajua.
Yaani kitu gani ambacho cha kumwambia huyo mtu wako au unamshauri kitu gani yani ili aweze kudumu na mwanaume mwingine na mwingine na mwingine?
Mimi naambia ni wanawake inabidi tu watulie. Hizo habari sio kwamba eti kwamba kinilezo habari kwamba ndo yani ndo atakuwa ameokoa, sababu sisi sio kwamba tulikuwa tumekuja kwa nia ya kumchezea, kwa kuja kwa ajili ya kuoa. Baada ya kuomba hivyo tukajua baada kama ukimweka ndani, mwisho wa siku ataomba vingi na mwisho wa siku ndio itakuja kuachika, utapata aibu ndani ya mtaa.
Bwana Ibra anachohusia kwamba tupunguze kuwa tunawapa majukumu mazito wanaume ambao tuna date nao, hasa sisi watoto wa 2000. Mnajua tumechanganyikiwa na watu wengi wanalalamika kuhusu sisi. Sasa kama wewe ni mwanamke au ni msichana unanisikiliza wakati huu, jambo ni moja tu la kuzingatia. Hem, punguza majukumu kwa mtoto wa mwanamke mwenzio. Ili kuendelea kupata kipindi hiki na kushare na sisi mambo mbalimbali, usisahau kusubscribe na kushare channel hii. Here we go. Niko hapa beach na mashikaji zangu, tumekutana tu ajili ya kushare na yeye vitu mbalimbali. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Like.
Like ndo jina lako yani?
Ndo jina langu halisi na ndo jina ninalotumia, ndo jina linalojulikana hilo.
Bwana, nataka nikupige drip check hapo.
Hata usiwazi dadangu.
Yaani kuanzia juu mpaka chini imekosi bei gani?
Hapa ni bei ndogo tu 45,000. Ukimetisha na nywele, kichwa kimependeza, undevu umelemeta, ni buku 3 tu.
Bwana Like umetisha sana.
Nyingi ndio, hata usiwazi ehe. Bado huko kuna simu hatujaingia.
Ah,
Uko umesahau dadangu, natumia simu ya Samsung.
Samsung.
Yani ni laki na sitini, laki na nusu tu.
150,000 tu hapo.
150,000 tu na metisha.
Unasapuka fresh.
Ah, muda wote niko online.
Ah, vizuri sana kakake. Vipi kaka, unaitwa nani?
Naitwa Omari, official Omi Kiss.
Ah, unaitwa Omi Kiss. Omi, na drip check yako hapa ina bei?
Drip check yangu hapa gharama ndogo tu. Tukianzia chini hapo, chini kuna 30,000, hapa kuna kama 12,000, kwa inakuwa 41, hapa kuna kama 15,000, utajumlisha. Si hatujaenda shule, si ndio?
Bwana, yeye na beti, alafu ananiambia nitajumlisha kwa walioenda shule. Bwana, mimi na maswali kidogo hapa nataka niwaulize hapa kaka zangu. Hivi Omi yupo kwenye mahusiano?
Mimi hapana.
Omi, kwa nini haupo kwenye mahusiano?
Naweza nikasema sipo kwa mahusiano kwa kipindi hichi, ila nishawahi kuwa na mahusiano.
Ah. Omi, kuna kitu kinaitwa love bite. Unakifahamu ni kitu gani?
Love bite. Ndio, kwa uwezo wangu, kwa mimi ninavyojua ndio naweza kufahamu.
Mimi sielewi love bite maana ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nini?
Love bite kwa Kiswahili? Love bite, nice hapo dadangu, hapo takudanganya.
Bwana Omi hapa amechemka. Ngoja nirudi upande wa pili hapa kwa kakaangu.
Ndio.
Kaka, umesikia nilichomuuliza Omi hapo?
Nimekisikia vizuri. Love bite bana, kwa jinsi ninavyoelewa ni busu la shavu.
Ah, love bite ni busu la shavu.
Busu la shavu. Haijalishi upande wa kushoto au kulia. Mradi tu ni busu.
Kwa hiyo love bite ni busu la shavu. Hivi love bite kwa Kiswahili ni nini? Maana love bite ni Kiingereza.
Ah, ndio hilo hilo busu.
Ah, love bite ni busu. Bwana mtazamaji wa T Talent TV, swali ni love bite ni nini kwa Kiswahili? Nimeambiwa love bite ni busu. Sasa ili kupata jibu la swali hii, uende pale T Talent TV kwenye akaunti yetu ya YouTube uangalie jinsi watu wamevyo comment, majibu yamekuwa ni kitu gani. Kaka, kuna swali lingine hapa nikuulize.
Sawa tu, hamna shida.
Uko tayari?
Ndio.
Hivi mvua ni matone au mvua ni nini?
Mvua ni matone au mvua ni nini?
Yaani mtu anapokuja anakuambia mvua inanyesha, unaona we mvua au unaona matone?
Maji.
Unaona maji.
Maji.
Yanatoka mbinguni.
Yanatoka juu yanashuka chini.
Hivi Omi, unaweza kunisahihisha hapo? Ameongea sahihi au?
Kiupande wangu sijafahamu, ila mimi ninapojua mvua ni matonyo kutoka juu.
Ah, Omari amesema mvua ni matone. Kaka yangu amesema mvua ni maji. Bwana mtazamaji wa T Talent TV, ni mimi hapa host wako mpendwa Natasha Dela Cruz. Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa T Talent TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana kaka zangu.
Asante na sisi pia.
Nashukuru sana kwa kuwa na ushirikiano na Haya, go.
Asante, asante.